Welcome the guest. Welcome.
Thank you very much. Good afternoon. How are you? Yeah. You have got a very special guest. So you listen keenly. Get me? Listen keenly. You have got a guest, very special one. He visited me yesterday, and I gave him a chance at least to share with you something today. He's ex-student from this school. Some few past years, he schooled here. Thereafter, he joined Mbeya Secondary School at A-level studies, and then University of Dar es Salaam. He is a classmate of this guy when they were in UDSM. So maybe before I welcome my guest, I'd like this fellow to speak something concerning this. But what I'm saying is, this is my student. Is Ernest Makulilo. He schooled here and completed here in
2002, 2001.
2001. Therefore, he joined the secondary school 2002. Thereafter, University of Dar es Salaam, where he completed in 2008, and then USA. So this guy has got something to share with you. It's very special. It's very special. He wants to inspire you for that matter. As a matter of fact, I know this boy, this guy, very well, as a matter of fact. But I talked to him. I shared something with him today. He said, "Sir, you'll allow me to speak in Swahili because there at USA, I normally use English, American English. Therefore, when I speak to this guy, maybe, you know." So I have allowed him either to mix languages or to speak Swahili all over. He wants you to understand what he's going to be talking. He knows English well. He took HGL. He knows English, and I know him. This guy is very special. When he was in Mbeya Day, he decided to sit Form 6 exam when he was in Form 5. Do you hear me? He decided to sit a paper of Form 6 when he was in Form 5 as a private candidate. He did that and he scored 10 points, Division 2. When he was in Form 5, he said, "No, I can't go at the University of Dar es Salaam with the Division 2. I can't do that." He rejected. So I've got two certificates of advanced level. One is a private candidate, and the second one is a school candidate. So next, when he was in Form 6, he sat for the Form 6 exam, did a Form 6 exam, NECTA. He scored a very distinction, Division 1, this guy. Mind you, he's a member from Sangu Secondary School, like you. So before inviting him, Mr. Sula, at last, Mr. Sula has said, because he's a classmate of this guy, maybe he will speak at last after this guy has talked to him. So please listen to him. He's your friend. He's your fellow student because he also passed here at Mbeya School. Is it okay? So, napenda nimkaribishe rafiki yangu, mwanafunzi wangu, lakini pia jirani yangu kwa sababu tulikuwa tunatoka jirani kule sana. Mpaka anasoma sana. Na mimi nilikuwa natembea taratibu, na yeye akichelewa na mimi namshtua kidogo. So mimi ni mwalimu, kwa hiyo nilikuwa nakatisha katikati hapo. Nakatisha hapa Ilolo, tuna. Kwa hiyo kabla tumeongozana, akichelewa mimi namgeuka huku kufika getini namshtua kidogo. Lakini hilo nimetania kwa sababu sikumbuki ni lini imeandikwa. He was a very disciplined. Sikumbuki, nimefurahi kidogo. Alikuwa anajali shule, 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 shule. Na ndivyo hali ilivyo. Ukiwa mwanafunzi mzuri, nikuguse ili wewe. So what? If you are busy studying, you score well, upate wapi nyimbo? Mwalimu wako, upate wapi? Lakini when you are lazy, is when you meet teachers.
Ndugu wangu, karibu sana. Zungumza na wananchi hawa. Ni wachache kwa sababu form 6 wengine tumewahamisha hapa, lakini wangekuwa wamejaa huko. Tayari mwanangu, mnanipata? Naomba msikilize kwa makini. Anaishi Marekani, ana kampuni yake, atawaambia vitu vingi vya kuinspire. Na ni mtu mzito. Unaposema sana tumetoa watu wazito, niseme mtafikiri natania, na wale ambao mnakuwa mnatembea tembea mitandao ya jamii, huyu ndugu anatoa comment nzuri sana kuhusu watoto wa Kitanzania. Nikishamaliza kuongea mimi mtaniruhusu niondoke kwa sababu nimemwacha mgeni ofisini, lakini pia nimepiga simu na afisa elimu wa mkoa, natakiwa niende. Kwa rafiki yangu jisikie vizuri, uko na mate wako hapa, mtaongea vizuri, mtaongea, ongea nao vizuri, hawa ndugu ni wazuri, hawana tatizo. Tafadhali uinue uongee nao. Karibu sana.
Nashukuru sana. Habarini jamani. Mambo yanaendaje? Haya, tuanze na maswali ya haraka haraka kwanza. Mko watu combination gani humu ndani? Zote mko humu ndani. Kwenye ukumbi huu mara ya mwisho kuingia ilikuwa ni mwaka 2001 wakati tunafanya graduation. Ulikuwa ni ukumbi huu, sijui kama mko mahali. Sio huko. Ndio ilikuwa humu ndani. Baada ya kuja hapa nisoma form 3 na form 4. Nilitokea Kigoma. Nilikuwa nasoma sekondari moja kule, nikaja form 3 na form 4 hapa. Baada ya hapa nikaenda Mbeya Day hapo, nikasoma hapo, nikaenda University of Dar es Salaam, nikafanya Political Science and Language Studies. Baada ya kumaliza hapo nikapata fursa mojawapo ya kwenda Marekani, lakini sikuenda kwa bahati mbaya. Kuna watu mnadhani kwamba kufanikiwa ni bahati mbaya. Kufanikiwa sio bahati mbaya hata siku moja. Lazima umepanga. Kwa hiyo huwezi kuamka tu hapa siku moja ukategemea utapata 1 ya form 6 au 2 ya form 6 au 3 ya form 6 kama usipoweka efforts zile pale. Haiwezi kutokea huo muujiza. Hata mganga kienyeji hawezi kukupa dawa ya kufaulu mtihani wa form 6 kwa sababu mtu wa mganga mwenyewe huwa anafeli. Kwa kitu kikubwa ni nini? Ni malengo. Unataka kuwa nani? Tuanze na hapa mwisho. Unataka kuwa nani? Kiongozi? Kiongozi wa utalii. Hapa. Unataka kuwa nani? Lawyer. Unataka kuwa nani? Mwanasheria. Haya. Hebu yako hapa kwanza, unataka kuwa nani? Wewe, unataka kuwa nani? Unaogopa sasa. Usiseme unataka kuwa mwanasheria, utaogopa. Unataka kuwa nani? Kwa kila combination au fani ambayo unataka kuisoma, iwe ni ualimu, iwe ni uanasheria, iwe sijui iwe ni kufanya kazi, sijui kuja kwa kazi gani, yote unataka kuifanya, obviously lazima ufaulu. Tunaanzia hapa. Nani humu ndani ana mpango wa kupata division 4? Kuna mwenye mpango huo? Nani ana mpango wa kupata division 1 humu ndani? Unafanya nini kupata division 1? Eh? Unasoma. Haya. Sasa tuache hizo jokes, tuweke katika mazingira ya kawaida. In a serious note ni kwamba kila kitu unachotaka kukifanya lazima uwe serious na unakifanya kwa asilimia kubwa. Mwalimu hapa amezungumza, headmaster amezungumza kwamba nilifanya mtihani wa form 6, nilikuwa niko form 5. Lakini ukirudi nyuma kidogo nilikuwa nafundisha tuition ya form 5 na form 6, nilikuwa niko form 4. Sio kwamba ni kitu cha ajabu, ni kwamba ni efforts unazozichukua kwamba baada ya darasani mwalimu amefundisha, masaa yanayobaki unafanya nini? Hicho ndio kitu cha kwanza. Umesoma kitu fulani, je, hujakielewa, umefanya nini? Umekwenda kuuliza mwalimu? Umekwenda kwa wanafunzi wenzako darasani mwako? Je, umekwenda kwa wanafunzi wengine wa shule nyinginezo? Je, umekwenda kusoma tuition? Je, umekwenda kwenye group discussion? Je, umetumia materials nje ya mwalimu wako, kama ni kitabu, kama ni photocopy? Kwa ni kwamba lazima uwe na extra Hivyo vitu vyote kuweza kuvifanya kuhakikisha kwamba unaweza kufanikisha malengo yako ni yapi. Kwa mimi kama nilivyozungumza kwamba kufanya mtihani sio kama kitu cha ajabu sana, ni kitu kwa sababu ni kwamba it was consistent. Yes, tunaangalia mipira, yes, tunaangalia mambo mengineyo, lakini primary responsibility yako ni nini? Ni kusoma. Hiyo ndio primary responsibility yako. Kumbuka kwamba umeanza darasa la kwanza mpaka kufika form 6 una kazi hii moja tu ambayo tunakujaji ni kwa mtihani wa form 6, kwa sababu unaingia form 6. Ukifika chuo kikuu tunakujaji kwa matokeo yako GPA. Humu ndani unaweza kuwa mnatoka katika familia tofauti tofauti. Anaweza kuwa mtoto wa mkuu wa mkoa, mtoto wa tajiri, mtoto wa maskini, mtoto wa nani. Kuna msemo mmoja unasema kwamba all people are equal before the exam, before the paper. Ikifika pale paper ya form 6, iwe kama ni hesabu, iwe ni history, iwe ni nani, wewe mtoto wa waziri, wewe mtoto wa rais, it means nothing. Wote mnakuwa mko sawa pale. Na pale ndio umaarufu wa mtoto wa kijijini unapoonekana pale. Kwa kama unataka kuonekana mbabe hapa shuleni ni kitu kimoja. Kwenye mtihani unaonyesha ubabe wako. Hizi fujo za huku nje, si jokes, si unajua ndio unajua wachezaji wa Arsenal kwa timu ya Arsenal wenyewe, it means nothing. Unfortunately maisha ya Tanzania, yes, tunazungumza unaweza kufaulu, unaweza kufanya maisha mengine beyond shule, lakini bado sana maisha ya Afrika kufanikiwa kutrust hizi fani nyinginezo nje ya elimu. Elimu inachukua eneo kubwa sana, tofauti na nchi za wenzetu kule. Unasema fulani ameibuka na mcheza mpira. Ronaldo hajafika form 6, Messi hajafika form 6. Lakini usije ukaibuka kuchezea Mbao United na Simba na Yanga alafu tegemee kwamba utakuja kutoka. Unakuwa unaganga njaa kama waganga njaa wengine tu. Lakini katika ile level kubwa elimu inahitajika. Unataka kufanya biashara, in the end, kwa sababu umesoma, kwa sababu umefaulu, utafanya biashara katika level ambayo inaeleweka. Mwalimu Swila hapa anakuta anaanza anafanya mifugo, lakini kwa sababu amesoma atafanya mifugo kama msomi. Soma si tu story, oh, mayai ya Kwale analipa nchi nzima, unaenda kufuga Kwale na unafuga Kwale. Maya si leo maparachichi yamekuwaje? No, no, no. Wewe kama msomi umefanya research gani eneo unaloishi ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania? Kwa hiyo elimu haimaanishi kwamba kusoma tu darasani upate A yako alafu ndio umemaliza. No. How is that going to be applicable? Takupa mfano dhahiri. Tumezungumza kwamba mimi hapa nilienda Marekani mwaka 2008, lakini ndoto ya kwenda Marekani sikuwa nayo baada ya kumaliza chuo kikuu. Niliamua kwamba nitakwenda kuishi Marekani, nitafia Marekani, nitazikwa Marekani nikiwa na umri wa miaka kama 14, 15, darasa la 5, darasa la 6, Kigoma. Kipindi hicho hamna internet. Ndipo nilisema kwamba nitakwenda kuishi Marekani, nitakuwa raia wa Marekani. Watu hawakuamini kwa sababu wewe ni mtoto wa familia ya kawaida. Obviously kuna njia nyingi za kwenda nje ya nchi. Njia moja ambayo ninaiamini ambayo haiwezi kuniangusha na haija kumwangusha mtu yote pale ni njia ya elimu. Na ile it is all on me kwamba the more ninavyosoma nikifaulu ni mimi, kwamba nikipata matokeo mazuri nikiomba scholarship nitaenda nje. Kwa hiyo unakutana huko katikati katika ndoto yako, watu wanakuambia haiwezekaniki. The more unavyo believe yourself, the more you work hard on hizo principles zako, unaweza ukafanikiwa. Nikamaliza pale, nikaja hapa kusoma Sangu, nikaenda Mbeya Day, nikaenda chuo, nafanya mtihani wa chuo kikuu mwaka ule 2008 mwezi wa 5, tayari nina tiketi ya kwenda Marekani mwezi wa 8 kwenda kufundisha chuo kikuu Marekani, kufundisha program moja ya kufundisha Kiswahili kwa muda wa mwaka mmoja. Nafika Marekani nafundisha mwaka mmoja, nikaomba fursa nyinginezo, nikabaki nikaendelea kusoma kule kule, nikaendelea na maisha pale pale. Sasa hivi ninapozungumza na wewe, nimekuwa Marekani kwa muda wa miaka 15. Na nina miaka 10 tayari kama raia wa Marekani. Kwa mwaka 2012 nilichukua raia wa Marekani. Na kwa bahati nzuri au bahati mbaya sijui niseme kwamba nchi yenu ya Tanzania haina uraia wa nchi mbili. Kwa mara unapochukua uraia wa nchi nyingine unakuwa umeukana uraia wako. Yeah. Kwa hiyo inategemea malengo yako ni yapi. Lengo lako sio kwamba ukienda kule lazima ukane uraia, unaangalia unataka kutimiza malengo gani. Kwa mimi malengo yangu yalikuwa kutimizwa kwa sababu ilikuwa lengo yangu, ndoto yangu ni kuishi kule permanently. Kwa hiyo nikachukua uraia nikafanya maisha mengineyo katika mazingira ambayo nimeweza kufikia kule.
Sasa tunapozungumzia kwamba faida ya elimu ni ipi? Yes, nimefanya kazi nyingi kutokana na elimu yangu, lakini tarehe 16 mwezi wa 5 nimeacha kazi kufanya biashara zangu nyinginezo au kufanya kazi zangu zinginezo pembeni, ambapo nimeacha kazi, nafanya kazi ya YouTube. Najua hapa unaweza kushangaa, hivi YouTube inalipa? Nimeacha kazi ambayo nilikuwa nalipa zaidi ya milioni 15 kwa mwezi, ambapo naamini kwamba YouTube nitakayokuwa naifanya itakuwa na uwezo wa kunilipa katika level ile pale. Sina maana kwamba sasa hivi uache kazi unachokifanya au kama uache kusoma uanze kufanya YouTube. Maana yangu sio hiyo hapa. Maana yangu ni nini? Wewe unataka kuwa mwandishi wa habari, YouTube channel yako iko wapi? Where do you practice uandishi wako wa habari? Blog, kuna vitu ambavyo viko online, kutumia blog unaandika. Umesha kujitolea kwenye gazeti labda la Mbeya, kama mnalo gazeti la Mbeya au kuna redio ya Mbeya. Umesha kujitolea kwamba mimi nataka kufanya kuvolunteer for free kipindi cha likizo. Au kipindi cha likizo unakula maparachichi na ugali na vibaba, unatulia mtaani kwenu. Unafanya nini kwenye free time yako? Kwa you have to spend time kutumia free time yako ku give back to the community. Anza kudevelop vitu unavyovipenda kama interest zako. Kama unapenda kuchambua mambo ya mipira, anza. Kama unajua kuandika, anza kuandika uchambuzi katika maandishi. Ule uchambuzi wako unaweza kubadilisha kwa kitabu. Anza kuandika kama unafanya katika blogging, baadaye tuje kwa mwandishi wa habari. Kama unafanya katika video format, baadaye huwezi kujua vile vitu vinavyopeka namna gani. Kwa muda wa miaka 14 na nusu kwenda miaka 15 sikuwahi kuchukua hata senti moja ya mtu. Nilikuwa na post all opportunities za Waafrika kwenda kusoma nje, kwenda kutafuta kazi nje, wanaanzaje maisha huko nje za nchi. Kwa hiyo nimefanya hivyo tangu niko mwaka pili chuo kikuu Dar es Salaam. Nimefanya hivyo kupitia blog na YouTube. Mwaka huu ndio mwezi wa 5 nimeacha kazi kwamba tafanya. Kwa hiyo mambo nilikuwa nafanya kwa miaka 15 for free yanakuja kunilipa mara mbili, mara tatu, mara nne ya kile ambacho nilikuwa nalipwa kama mshahara wangu. Lakini katika ile level kwamba sasa hivi nikienda kumwambia mtu ukitaka kusoma masters procedure ni hizi hapa, yule mtu nikimwambia anilipe kiasi fulani cha fedha atakuwa yuko willing, kwa sababu anajua huyu mtu amesoma, huyu mtu anajua anachokiongea, huyu mtu kakamilisha kitu fulani. Kwa maana yangu ni kwamba sio kile unachokisoma unataka kukifanyia kazi, lakini unahitaji kusoma, unahitaji kufaulu, uwe katika level ambayo unapokuja kuzungumza kitu fulani. Ni kama mtu anatengeneza logo, anaweza kuambia bwana, hii logo mimi nakuchaji mfano kama nakupa tu mfano 10,000. Kuna mtu mwingine logo ya Nike ile ya tiki, ile tu ile tiki ile pale, kuna watu walilipa pale zaidi ya mamilioni na mamilioni ya dola kutengeneza ile tiki tu ile pale. Mtu akamwambia bwana, kama unaona rahisi nenda. Mimi mtu amesoma maisha yake yote kuja kuweza kufanya kitu kwa dakika 5 tu, lakini anakuja kuchaji hela kubwa zaidi. Kwa point ni kwamba no matter unachokifanya, hakikisha unasoma vile vile, alafu vile vitu ambavyo unafanya on the side as interest viendeleze vile vitu. Kile kipaji alichokupa Mungu kiendeleze on the side, baadaye kipeleke katika level ya hali ya juu. Usiishie tu kwamba umepiga msuli umefaulu. Yes, kama unajua kuimba, imba. Kuna mtu anajua kuandika mashairi, andika mashairi, anza kuwauzia watu wengine. Kwa hiyo lazima uangalie kuna vitu gani vingine unavyofanya. Ni mwanasheria. Yesu kwa mwanasheria, unafanya nini? Kuachilia kuingia mahakamani, unafanya nini? Wewe umesoma shule gani? Sio mtu amesoma kwa Mwakaleli huko kijijini. Je, mara ngapi uko form 6 umeshaenda Mwakaleli kijijini kwenu ukaongea na wanafunzi wa shule ya msingi? Mimi nimekuja, sikuwa na business suit ya maana kuja Mbeya. Mimi sio mtu ambaye ni mtu wa Kigoma. Nimekuja siku mbili, miongoni mwa sababu hizi hapa kuja kuongea na wanafunzi wa Mbeya Day na wanafunzi wa Sangu. Hiyo ndio primary purpose ya kuja Mbeya. Nimetumia nauli yangu ya ndege. Natamani ningekuwa mimi nasoma atokee mtu ambaye amesoma katika shule hii hapa aje kwambia bwana, mimi nilisoma pale nimefanikiwa. Kwa sababu ni kwamba umuhimu wa mtu kwenda kumwambia mtu hichi kitu kinawezekana au nilipita njia hii hii ni mkubwa mno kuliko mtu kukupa hela. Kwa hiyo wewe mwenyewe regardless of leo unafikia sasa hivi, kuna wanafunzi shule za msingi hajawahi kufaulu, hajawahi kupata hata C ya somo fulani. Wewe kama ulishapata ile C, nenda pale kaongea na wale wanafunzi. Likizo sio muda wa kupumzika, ni muda wa kufanya mambo ya kijamii, ni muda wa kuendeleza interest zako, ni muda wa kusoma tuition, ni muda wa kusaidia familia yako, muda wa kusaidia kama kuna hospitali, nenda kafagie pale. Siku na siku unaenda kuomba kazi sehemu, unaomba scholarship. Swali ni hili hapa, unatusaidia vipi kampuni yetu?
Au kwani tukupe scholarship wewe unaweza, oh bwana, mimi nataka nisaidie jamii. Umeshakufanya nini katika hii dunia? Umeshakufanya nini? Zaidi ya kula ugali na kulala. Umefanya nini? Unachokifanya. Lakini sasa bwana, mimi likizo ile ya mwezi wa 12 nilisaidia hii hapa kufagia ili bweni. Nilifanya kuhakikisha kwamba wanakuja wanafunzi kwenye sikukuu na volunteer kufanya kitu fulani. Kwa hiyo inabidi ufanye mambo hayo yote kwa wakati mmoja. Wakati unashangaa shangaa huku Marekani, mtu akifika miaka 16 anaruhusiwa kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo wewe unamaliza chuo kikuu miaka 23, 24, 25, unaomba bachelor degree utaona mafunzo ya Kimarekani. Wewe una experience hata siku moja, yeye ana experience ya miaka 7. Amevolunteer, amefanya kazi ya kulipwa. Wewe anza kufanya hivyo vitu mapema. Dunia sasa hivi haiangalii kama ni Mwafrika, haiangalii kama ni Mtanzania. I don't care. Mimi nikitangaza fursa ile pale, siangalii kama watu tumekula, tumeishi kutembea. Nataka mtu mwenye vigezo. Una vigezo huna? Huna vigezo, kaa pembeni. Mnaosoma history mnajua maana ya ubepari, capitalism. Kuna katika mfumo wa capitalism, tukirudi darasani kidogo, kulikuwa kuna kitu kimojawapo au tuchukue, kuna kitu kinaitwa capital na capitalist, ambao capitalist ndio na own ile capital. Sasa mle ndani kuna makundi mawili, proletariat ambao wanafanya kazi, alafu na capitalist mwenyewe. Sasa miaka ya zamani walikuwa watu wanavunja mashine, wanafanya nini, mambo ya Luddism, mambo ya migomo migomo ile pale. Sasa capitalist sio mjinga, asema watu wanajuu yao. Ndio mfumo tulionao sasa hivi wa mishahara. Kwa hiyo sasa hivi unapewa mshahara, ni mfumo ambao ni wa kitanzi. Unachukua mkopo benki, unachukua mkopo wa gari, unachukua mkopo wa kitu fulani, maana yake ni kifungo fulani. Kwa hiyo freedom yako ni kwamba unafanya kazi fulani, lazima uwe na dili zingine za pembeni. Lazima ujue kufanya kilimo, lazima ujue kufanya biashara, lazima ujue kufanya ufugaji, lazima ujue kwamba kama una talent fulani unaitumiaje. Kama ni kwamba mimi nilikuwa nafanya kazi kama director wa organization moja Afrika nzima, lakini katika hiyo kazi on the side mimi nafanya YouTube. Inanilipa kwa sana, lakini unaangalia kwamba in the long run hii YouTube ndio sababu imekuwa main ile ajira. Kwa hiyo vitu vinginevyo lazima uvifanye on the side taratibu. Ni mfumo wa capitalism ambao unachagua uwe capitalist au proletariat. The choice is yours. It's a jungle ambapo ndani kuna simba, kuna swala, kuna chui, kuna wanyama wote mle ndani. Wewe ndio unachagua uwe swala wa kule au uwe simba. Hiyo ni la kwako. Kwa sio kaja kulaumu bwana, mimi nimekosa hii fursa au bwana hii na hili na hili na hili nilipata 4, unajua mwalimu sina kuingia darasani. Sasa ulishindwa kuchukua kupiga photocopy notes za Viade. Ulishindwa kununua kitabu. Kama una simu usinunua bando. Kwa nini bando kuna kwenye Google search uka search information fulani? Kwa hiyo hakuna excuse ya kuweza kuleta kwamba bwana mimi nimekuwa proletariat, nimefeli kwa sababu sisi watu wa kule Chunya wote tunafeli feli sana. Hakuna watu wa Chunya. Ni national exam. Manake you are all on the same pool compete. Hawaangalii kwamba hao ni St. Francis, kwa jana ongea hapa haiangalii. Unaweza kupata wani kali kwa mtu alikuwa St. Francis hapa. Haijalishi kwa St. Francis nini. Kama wewe ukiamua pale kuna commitment. You need to give that commitment on yourself. Kwa ni vitu ambavyo ni vya kawaida. Messages, emails, Instagram DMs na WhatsApp messages zaidi ya 500 kwa siku. Nikija kwenye comment za kwenye YouTube napokea zaidi ya 5,000 mpaka 7,000 kwa siku. Unakuta watu wengi wanatamani kurudi katika level mliopo sasa hivi kwa sababu hakuzingatia matokeo yamepata 0. Sio 4, 0. Alafu kama bwana mimi naenda Marekani, nataka niende Uingereza. Yes, unaweza ukaenda, sikatai. Ila sio uchawi. Moja njia mojawapo kwenda nje uwe na kiburi ni njia ya shule. Njia zingine unaenda kutembea unazamia. Nisingekuja mimi hapa sasa hivi. Ningekuwa nimejificha kwa porini kwa Marekani. Ila kwa sababu umeenda kihalali, unaenda kule una dominate life la kule, sio unaenda nje alafu unakuwa maisha magumu kuliko maisha Tanzania. Sasa wewe usiende, ubaki tu hapa hapa. Unamwangalia mzee Mpili wa Yanga na Simba huko wanamalizana nao.
Kunywa sijui pombe ya kawaida hiyo, sijui pombe ya kawaida ile ya nazi na nini? Ulanzi, unakunywa ulanzi, unatulia. Lakini kama unataka katika hii dunia ukompete, unasema unaenda nchi fulani, nenda kule kwa malengo ya kuona maisha bora kuliko ulionayo wewe. Lakini vile vile maisha yanakuwa bora, hayana maana ya maisha yako kama yasipokuwa na msaada kwa jamii iliyotokea. Ndio maana kwamba tunakuonyesha jamii ile pale, tunapokuja huko lazima tuongee. Kwa sababu mimi kwa Marekani haina maana yote ile pale kama sitomwezesha mtu mwingine afike pale na afanikiwe zaidi yangu. Maana yake tuache kuwa kamati ya roho mbaya. Usihofie mtu kuja akakushinda hiyo mafanikio. Kila kitu Mungu kampangia na kujua. Wacha kumbania kama Mungu amempangia kufanikiwa mtu atafanikiwa tu. Harmonize alikuja kwenye BSS akamtukana, hujui kuimba wala hujui kuimbaji wa kina Master J. Sasa hivi kwa Harmonize. Si kwa. Kwa hiyo ukimbania mtu haisaidii. Kwa mtu akikuomba notes, sio kamati ya roho mbaya, mpe notes. Akwambia mtu hii formula imekuwaje? Mueleweshe mtu. Kama Mungu amempangia 1 ni 1, wewe kama ni 2 ni 2. Huyo mtu unayemsaidia kifaulu, akifanikiwa kwenye kile kitu cha kukifanya, atakuheshimu wewe. Ikitokea fursa atakupa ile fursa, ile linki. Ila fursa imetokea, unambania mtu, unakuguarantee kama unaamini kuna moto, lazima uende motoni. Kuna jamaa mmoja, yes, tulikuwa story sasa inaenda kwa kimoja, kwa inabidi irudie. Huyu jamaa alikuwa ni kamati ya roho mbaya, roho mbaya kweli. Yaani mwenyewe kuna roho mbaya, yule ndio mwenyekiti wa roho mbaya. Kwa hakuwahi kufanya wema hata mmoja katika hii dunia. Siku moja jamaa akafa. Akaenda huko ambako tunaamini kwamba kuna hukumu ya mwisho. Likafunguliwa faili lake lote. Hakuna wema hata mmoja. Wale Wakristo wanamjia Bikira Maria. Bikira Maria akasema no. Hebu fungueni hiyo faili upya. Haiwezekani mwanadamu aishi miaka yake yote asifanye wema. Kuna kitu alichokifanya. Katika kupitia mle ndani sasa kuna ule VAR unaiona sasa hivi kwenye mpira. Ndio kule inakuwa kuna replay kule. Ikapigwa VAR moja. Sasa siku moja kuna mtu mmoja alikuwa anapita safari ya mbali kwa miguu. Yule mtu akawa na kiu cha maji na ana njaa kali sana. Jamaa na shamba la mihogo na karanga. Jamaa alibegi, yani alimuomba yule jamaa, jamaa akagoma. Ile dakika ya mwisho jamaa amegoma hata kuondoka. Akang'oa kimhogo akamtupia kule na karanga akamtupia. Em, nenda huko. Lakini akasema lakini huu ni wema, lakini tukija kuangalia singempa. Bikira Maria ana huruma. Ushahidi upo kule wa mhogo na karanga. Kuna lishimo kwa ndio tunaamini. Kufika kule wakachukua ile mhogo na karanga, wakaweka vile jamaa shikilia mhogo, wamvute hivi atoke kwenye lishimo ambapo tunaamini kama kuna moto, aje upande kula good time huko. Jamaa kule akaendeleza roho mbaya kule kule kwenye motoni. Sasa wakati anapandisha miguu watu wananasa miguu, bwana twende wote na sisi. Jamaa nimeitwa peke yangu. Anapiga miguu. Matokeo yake kale kamsingi akakatika. Akarudi motoni. Kwa hiyo kuna mtu mwingine ni roho mbaya, roho mbaya, roho mbaya mpaka kufa kwake. Ile ikusaidii. Kwa nini jamaa akija kule peponi akaenda kukutana inakuwaje? Pointi ni nini? Pointi ni kwamba usihofie mtu mwingine kufanikiwa na wewe ukafanikiwa. Mimi nikakupa link ukaja Marekani, ukaja kuwa governor. Wewe uninyang'anyi mshahara wangu mimi. Ni mafanikio yako wewe na Mungu wako. Ila utaniheshimu kwamba unaweka maisha mwenzako naye yanakuwa ni bora. Kwa sababu huwezi kujua yule mtu utakutana naye wapi. Huwezi kujua baraka za Mungu anazipitishia kwa nani. Kwa kikubwa ni kwamba punguzeni kamati za roho mbaya. Na hii I'm sorry to say this way, unapokuwa maskini, likelihood ya kwenda motoni ni kubwa kuliko kuwa tajiri. Whether you like it or not, kama kuna moto au hamna moto, lakini huo ni ukweli. Kwa sababu unakuwa unanung'unika sana. Unakuwa hutaki mwenzako afanikiwe, sababu unaamini fursa ni chache. Hivi sasa Bill Gates anatenda dhambi gani? Mfano Bill Gates. Wewe hapo ukienda kuomba kwa mtu unaanza, unajua kwamba yule mke wangu amejifungua ghafla. Kajifunguaje ghafla tena miezi 9 mimba? Unaweza kudanganya. Unaona? Ukienda kanisani unaweza kuimba nyimbo za ajabu. Aliyekupa wewe ndio aliyeninyima mimi. Mungu ni mnyimi. Hiyo kwa kikubwa ni kwamba wewe weka mazingira kila mtu afanikiwe. Utaona moyo wako unakufunguka. Unakuwa huna beef na mtu. Beef la nini? Hizi tunasema beef za kwenye muziki ni umaskini tu, ni njaa. Hivi sasa Diamond na Harmonize kusema wote tufanikiwe, wakafanya vitu. Kwa hiyo usihofie mafanikio ya mwenzako. Usihofie mwenzako kwamba nikimfanya chuo kikuu Dar es Salaam wanachukua wachache. Hawachukui wachache, wanachukua wengi.
Hata kaenda Dar es Salaam kaenda Mzumbe, so what? In the end you all have bachelor degree. Maisha haya duniani kuna fursa nyingi nyingi mno. Kwa hiyo ni kitu kikubwa. Piga msuli sana. Kama una talent yote ile pale on the side ianze kufanya. Unajua kuchora, unajua sijui hata kama kitu hujasomea, kama unajua kutengeneza apps sijui nini, on the side take your time. On your likizo time off, anza kufanya mambo mengine. One from 6 volunteer kufundisha wanafunzi wa form 1 kule. Jioni wako boarding, anza kusaidia wanafunzi wengine wameshindwa kitu fulani, wasaidie hizo hesabu ndogo ndogo. Inakupa na kujengea confidence na kujengea wewe fursa ya kuzidi kufanikiwa kufika katika sehemu yote ile pale, kulikoni tu unabakiza likizo umekaa tu nyumbani. Ukifaulu unasema ah, bwana yule kaiba pepa yule. Nilijua tu atoboi yule. Yaani kasema ni kwa wewe ni kuombea tu ufaulu. Achana mambo namna ile pale. Kila kitu kiko calculated. Kama unaamini kuna bahati bahati, niambie siku Tanzania kushiriki tu, sio kushinda. Ishike kombe la dunia. Ndio kuna bahati. Au timu ya Afrika ichukue kombe la dunia, ndio utaamini kuna bahati. Ujerumani, Brazil wanachukua kombe la dunia sio sababu ya bahati. They prepare for that. Timu ya dunia inayocheza kombe la dunia mwaka 2026, sio 2022, 26, vijana wako academy sasa hivi. Sisi vijana wako wapi sasa hivi? Wamenyoa kiduku, wanakula chips, wanaenda kubeti. Alafu tegemea kucheza kombe la dunia. Kwa hiyo sio kutegemea utapata award bila msuli. Bila msuli utoboi. Hakuna kipaji maalum duniani. Hichi kipaji maalum nakiita si Tanzania ni kipaji. No. Tanzania One ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana kukariri na mtu mwenye uwezo sana kupiga photocopy kutoka kichwani kwako kuandika kwenye karatasi. That's all. Kuna wanaosoma history humu ndani. Mtihani wa history form 6 una maswali matano. Si mpaka sasa bado ni hivyo hivyo. 15 chagua matano. Si bado ni hivyo hivyo, ameshabadilisha.
Hiyo ndio nyepesi. Hiyo ndio imetulia hiyo.
Sisi kwa tunafanya maswali 15 unachagua matano. Masaa ni matatu. Si ndio hivyo? Ondoa masaa ya kuandika jina lako kwenye booklet. Ondoa muda utakaotumia kuazima booklet nyingine. Ondoa muda wote ule pale. Umeshachagua swali lako. Swali moja kuanzia kudevelop points na kuandika mpaka kulimaliza haitakiwi uzidi dakika 30, 36 to be max. Kwa sababu dakika 180, masaa matatu dakika ngapi? 180. Si ndio hivyo? Eh? Gawanya kwa hizo masaa matano, maswali matano. Kwa hiyo una maswali machache, yani muda ni mdogo mno. 30 to 36 minutes lazima uandae swali. What are the causes of First World War and effects in Africa? Hizo ni essay ngapi? Cause of First World War, effects on Africa. Ni two essays. Sasa urahisi wa ile swali ni kwamba kwa sababu ulisha kulisoma pembeni, ulisha kulikariri ile swali, ulishakariri majibu yake mle ndani, kazi yako ni kukopi toka kichwani kwako kuyaweka pale. Ndio kazi ulionayo wewe. Kila Ronaldo unapopiga zile penalty kwenye mazoezi unapiga penalty zaidi ya 100 kila siku. Kwa ile akiingia pale amesha create ile, ana copy na kupaste. Kwa hiyo kinachotakiwa kwamba ni kucopy na kupaste. Kwa hiyo ni kwamba the more unavyosoma ndivyo the more unafanya kitu pale pale. Kwa Tanzania One ni kwamba umeingia kwenye mtihani wewe pale. Yes, ni bahati. Maswali yaliyotolewa yale yote umeshayakariri, umeshayafanyia kazi. Ndio maana kila siku uende prep, kila siku kwenye prep. Zile free kick walizopiga kina Messi na Ronaldo wamezipiga kila siku mazoezini, wanazipiga zile zile. Kama katika engo anapiga pale kwenye ile engo anafanya vile vile. Sio kubahatisha. Kwa the more you do repetition, the easy to become. Wewe kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo hicho kitu vile pale. Kwa hiyo sio bwana Tanzania ni bora asili zamani, siku hizi ni tofauti. Wale ni vipaji maalum. No. Wanapiga msuli, wanasoma tuition advance, wanapiga msuli kila siku, wanapitia ile maswali. Kwa hiyo ukiingia kwenye mtihani ni vitu vile vile vinarudiwa. Kwa hiyo na nyewe mwanzishe hiyo habit. Is repetition, life is repetition. Ukicheza sasa hivi, trust me, 5 years to come, unajua kwa jamaa yako, watu wanakushangaa wewe imekuwaje? Mbona unaonekana mzee kabla ya babako mwenyewe bado kijana unaonekana mzee. Haya, maswali. Samahani nimeongea sana kama mwanasiasa. Kuna maswali? Kuna mtu ana swali pale? Uliza kwa sauti kidogo.
Asante kwa kunipa nafasi hii ya Ya kukuuliza swali. Nimefurahi kwa motivation yako na nimejifunza vingi kupitia motivation yako, na especially motivation yako ni nzuri, inatuinspire sisi ambao ni young guys tunakuja kwa ajili ya future. Swali langu la kwanza, wakati upo Marekani, kitu gani ambacho unakikosa ambacho Tanzania ulikuwa unakipata? Alafu ukiachana na hilo, changamoto ambazo unazipitia kule ukiwa Marekani. Na
Una lingine tena huyo hayo?
la mwisho.
Waulize.
Na kingine, kama mtu anahitaji kwenda ulivyosemea kuhusu study, na anaweza akadevelop vipi ili afikie huko malengo hayo ambayo unayataja wewe?
Haya. Maswali matatu ameuliza, sauti yake sio kubwa sana. Swali la kwanza, kitu gani na misi nikiwa Marekani katika Tanzania? Swali la pili ni kwamba changamoto gani nazipitia nikiwa Marekani? Na swali la tatu ni kwamba ukitaka kwenda Marekani, mfano kupitia njia ya shule inakuwaje? Naanza na swali la kwanza. Kila mtu ana experience tofauti kwenda nje ya nchi. Hata kama watu wote mkiondoka kwa the same program kwenda nchi fulani, mkakaa bweni moja, mtakuwa na experience tofauti. Nitashare experience yangu mimi. Haina maana kwamba kila aliyoko Marekani au aliyoko Ulaya ana the same experience. Kwa msema kwa sababu bwana huyu jamaa, kuna watu wengine kuuliza bwana Marekani iko vipi, wanakuambia bwana kule pabaya, usije, baki huko huko kwa wanaua Afrika. Huko kuna maisha magumu, baki Afrika. Sasa kama ni maisha magumu, mbona wewe hujarudi? Eti si magumu, mbona urudi wewe? Kitu ni kwamba mimi nilijiandaa kisaikolojia kwa miaka mingi kwamba naenda kuishi Marekani permanently. Tuanze kwanza pale. Kwa hiyo mimi ninapokwenda kule, kuna mtu mwingine kwake inawezekana ni changamoto, kwangu sio changamoto. Nilijua hicho kitu kipo. Kwa hiyo sio surprise. Kwa mfano, mimi naenda kule, najua ubaguzi upo. Kama navyoishi Tanzania, najua ukabila upo, najua udini upo, najua utajiri wa maskini upo. Kwa mimi nijiandaa kisaikolojia kwamba huwezi kunibagua katika maisha yangu. Utanibaguaje? Mfano, uniambie mimi ni nyani. Mimi ni nyani? Mimi sio nyani. Je, mama yangu baba yangu amesha kuniambia mimi ni nyani? Ya. Nyani wewe, mbwa, kenge na kiboko juu. Hivi mtu akwambia dog na mbwa, basi mbwa koko, lipi linauma? Kwa Kiswahili au kwa Kiingereza? Mbwa aliu, dog aliumi, mbwa koko. Unaona? Kwani kwamba nategemea na mtu mwingine sasa mfano chukua tu katika mtu mwingine ameingia katika mazingira yale pale, unabishana labda na mtu, huyu jamaa ananibishia kwa sababu anajiamini sababu ni Mwafrika. Hiyo ni inferiority complex yako. Wewe umejiandaa namna gani? Kwa sijakataa ubaguzi upo. Kuna mtu mwingine anaweza akaona big deal, lakini kuna mambo mengi sio ya kibaguzi, watu tunajipeleka namna ile pale. Kwa mfano, mimi naongea na accent ya Kiafrika. Ukisema kufanya kazi katika customer service, unaweza kuongea na mtu una accent ya Kiafrika, alafu umesoma British English ya British English, unaishi Marekani, wanaongea American English, accent yao tofauti, unazungumza kama unataja spelling za kitu fulani, ukienda Z sijui ni unasema Z, unasema Z. Kwa wenyewe na pronounce ni tofauti na hiyo hapo. Kwa kwambia rudia, huyu jamaa anaona kama mimi sijasoma. Wewe unaamini kwamba Kiingereza ni usomi, kule Kiingereza ni lugha. Sasa mtu mwingine anaweza akakasirika, oh, can I speak to a supervisor? Unakasirika, huyu mbona anataka kuongea na supervisor wangu? Mimi mwenyewe nikiongea na mtu kama ni Muhindi, sielewi accent yake, naomba niongee American niongee naye. So it's capitalism. Kwa kuna vitu vinginevyo tunaweza kuvichukua kama ni changamoto, ila kushinda kitu kiko pale. Then I don't waste my time kutafuta kazi ya customer service, kwa sababu nikiongea kwenye simu mtu atashindwa kunielewa na accent yangu na plus British background atashindwa kunielewa. Kwa I'm looking for jobs ambazo zini involve kuingiza kwenye ile mazingira. Kwa unaangalia the areas which are your strength. Kwa mfano mimi nimeacha kazi, kazi nilikuwa nafanya ilikuwa ni director wa organization moja, international organization upande wa Afrika. I cannot compete with anybody kwa sababu niko katika level ya juu katika mazingira hayo hapo. Nilipata kazi nyingine ya serikali ya Marekani, bahati mbaya corona ikawa imestopisha hiyo kazi. Nilikuwa director wa Peace Corps katika nchi moja hapo ya Afrika. Miongoni mwa sifa lazima mtu una experience ya Afrika miaka 2. Mimi nimeishi Tanzania au Afrika miaka 26. Kwa hakuna mzungu ndiye atakaye compete na mimi ambaye akanishinda. So you have to look for your strength na kuacha kudili na vitu vidogo vidogo. Oh, nimemiss ugali. Mimi nimemiss ugali mimi. Nimemiss matembele. Sasa bado baki Tanzania.
Kwa wakati mnaenda kule najua ugali haupo. Nimeenda kule najua matembele hayapo. Naweza kata miezi 6 au mwaka mzima sijala ugali. It's not a big deal. Unakula ugali kila siku sababu huna option hapa tu. That's the only way. Usiniambie unapenda ugali wewe. Kwa hiyo yes, kuna watu wengine kule anamisi, anaweza kamisi tu kumbi kumbi, akalia. Anamisi maparachichi. Mimi ni misi maparachichi, I don't care. Kwa hiyo inabidi ujiandae vitu gani unaenda kuvifanya kule. Yes, kuna hizo changamoto sikatai. Lakini kuna vitu vinginevyo mimi kwangu sio changamoto sababu nilijiandaa kwa muda mrefu. Ndio maana statement ya kwanza nilisema kwamba sikwenda Marekani kwa bahati mbaya. Yes, changamoto kubwa ni kwamba kutokuwa na familia yako kule, ni wazazi, kaka, dada, shangazi, ile pale ni kitu ambacho ni kile pale. Ila sasa hivi kama mzazi kuna baadhi ya vitu ningetamani watoto wangu wavijue zaidi vya Kiafrika, kama baadhi ya tamaduni ambazo kumuelezea ni ngumu mpaka atembee azione au experience. Kwa mfano, nimekuja na watoto wangu lakini wako Dar es Salaam sasa hivi. Kitu kimoja hapo ilikuwa ni kwamba sasa wakiona tunavyoongea mbona mnafoka? Kwa hawajui kwa sasa tunavyoongea hivi, yani hii normal tu sisi. Kwa wenyewe kwamba kuna ustaarabu wa kuongea. Sasa hivi wame understand kwamba nikiongea nao sio kwamba nawafokea, that's the way I talk. Kwa sasa hivi wame understand ile concept, baba hatufokei, ndio anavyoongea. Kwa sababu ndio lugha sisi tunavyoongea hivi huku Tanzania, una raise voice ni kama mhubiri, that's normal. Kwa hiyo inategemea na changamoto gani, lakini mimi kama mimi sidhani kama kuna changamoto kwamba naweza nika regret kuingia Marekani. Haipo. Mimi kama mimi. Kuna wengine wana regret kwamba kwa nini ulienda Marekani. Mimi I don't regret. Na hata kama nifanye decision nyingine na ikubali ile. Ukiniambia chagua kuwa mbunge au waziri wa Tanzania na maisha yangu ya Marekani, no thank you, nitaendelea kuwa raia wa Marekani na kuenjoy maisha yangu ya Marekani na sio kuwa mbunge. Haimaanishi kwamba sipendi Afrika. Mimi naipenda Afrika, naipenda Tanzania, ni mzalendo mkubwa kuliko Tanzania wengi unavyodhania. Naandaa vitabu, naandika vitabu na vitoa for free. Natoa fursa nikija hapa natembea nafanya. Kwa I don't yeah, lakini kwamba kwa maisha nayoishi mimi vitu ambavyo nataka ku accomplish maisha yangu kule yanaendana na mimi. Kwa sababu nahitaji kuna baadhi ya vitu vya namna ile pale kuondoa stress ambazo za kisiasa ambazo hazina maana, kuna internet stress, sijui madege. Kwa kuna baadhi ya vitu mimi kuna vile pale vinanisaidia kuweza kusaidia watu wengi katika fursa mbalimbali na vitu vinginevyo. Yes, changamoto zinakuwa za kibinadamu, sometimes unaweza kupata hela ni kubwa lakini sikutoshe hivi na hivi. Ukija hapo ukiangalia nimenunua matunda ni bei ndogo lakini kule ni gharama kubwa, lakini sio kama ni mateso, kwamba ni mateso, kama ni mateso kweli. Haya, tukija kwenye swala sema unaendaje kule kwa njia, nimesema kuna njia nyingi, lakini njia ya elimu huwa ni njia kubwa sana, kwa sababu ni njia ambayo ukienda kama mwanafunzi kwa kupitia udhamini, yani scholarship, maana yake kwanza unafika unalipwa kusoma. Yaani sio kwanza achuka kama ajira kuna bidi ukafanye kazi alafu ulipwe. Kula unalipwa kusoma. Mimi scholarship yangu ya kwanza nilienda katika nchi, katika jimbo dogo na mji mdogo. Nilikuwa nalipwa dola 1300, 1400 kwa mwezi, ambayo ni hela ndogo, ilikuwa mwaka 2008. Na ile pale ukiitumia kwa mji ule mdogo unaweza kubaki na dola 500 ambazo zaidi ya milioni 1. Haya, nikatoka pale nikapata scholarship nyingine nikaenda California, ni mji mkubwa. Nilikuwa nalipwa dola 2000 kwa mwezi, ambayo ni zaidi ya milioni 4. Lakini ile ni mwanafunzi unasoma. Lakini still maisha bado unaishi maisha ya kawaida. Kwa hiyo sio milioni 4, milioni 4 ya kibongo, no. Milioni 4 ya California ni tofauti hadhi yake. Lakini still ni kwamba nilikuwa nalipwa kwa kusoma. Kwa ukienda kwa njia ya kusoma, moja, hasa kwa scholarship unalipwa. Lakini mbili, unapata fursa ya kujifunza utamaduni wa pale. Tatu, unapata fursa ya kufanya kazi wakati unasoma. Na kitu kingine unajifunza culture pale. Kwa hiyo ukimaliza shule kama ukibaki ni rahisi wewe kufanikiwa zaidi kuliko tu ngoja katembee kwa mtu afu unaweza kuzamia mambo mengine ambayo hayana maana. Kwamba nenda kwa njia kihalali, na njia ya shule mimi naisupport sana kwa sababu inakupa confidence kubwa na unaweza kucompete na mtu yote yule pale. Ukienda kwa njia, unaweza kaenda kwa njia kufunga ndoa. Ukatafuta dada wa kizungu, kaka wa kizungu au black American whatever, ukafunga naye ndoa toka ukaenda naye kule, inawezekana. Lakini mimi kama mimi sikutaka ile njia. Kwa nini? Kwa sababu ni kwamba nilijua nikienda kule, mkorofishana na mtu mmeachana, anajua kwamba umemtumia kwa sababu umeshafika Marekani. Mimi nilikuwa najua kwamba nikienda kule, tukiachana na mtu, umenitoa wapi? Umenitoa Sitimbi, umenitoa California. Umenikuta California, niache California. Na hata nafunga ndoa na mke wangu ambaye ni Marekani. Tuje kutembea Marekani, tulifunga ndoa mwezi wa 5 tarehe 1, afu mwezi mmoja tukaja Tanzania. Nikamwambia naipenda sana Tanzania, kama unaipenda kuliko ni mimi utabaki kule. Mimi naipenda Marekani. Na umenikuta Marekani, kama unataka kuacha unaniacha hapa hapa Marekani. Ila kukutoa Afrika kupeleka kule, mkiachana unaweza kujikuta kisaikolojia unakuwa mtumwa kwenye moyo wako kwamba huyu amenitoa huku, unalazimika kubaki pale kwenye ile mapenzi hata kama unateseka.
Ila kwenda na shule unakuwa na kiburi cha kuweza kuona maisha yako ya kule katika mazingira yale pale. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba in the end shule ni kitu kimoja. Yes, vitu vingine vinakuja baadaye, lakini kitu unachotaka kucontrol sasa hivi ni matokeo yako ya form 6, matokeo yako ya chuo kikuu. Kama ukisoma chuo kikuu, matokeo yako unapata GPA nzuri, upper second na kuendelea, inakusaidia. Maana yake ni kwamba utakuwa na fursa za kuomba vyuo vingi wakulipia wenyewe usome. Kama babako ana hela kukusomesha, you can do that hata kama una matokeo mazuri sana ukajilipia mwenyewe. Lakini kwa nini ujilipie mwenyewe wakati unaweza ukalipwa hela? Huwa tunazungumza kwenye historia kwamba hawa wazungu walitutawala, walitupeleka utumwani, kwa hiyo tulipe. Hawezi kuwalipa kila mtu. Mimi nimeshalipa cha kwangu. So nilipia scholarship nikaenda, nikafika kule wakaniongezea scholarship, wakaniongezea scholarship. Kwa mfano masters nilipewa dola 60,000 kwa muda wa miezi 12. Nilipewa milioni 100, zaidi ya milioni 140 kwa muda wa miezi 12. Kwa hiyo nimeshalipwa cha kwangu. Scholarship nyingine kanipa dola elfu kama 36. Kwa mimi kupiga mahesabu nishalipa kama milioni 300 alishanilipa. Kwa mimi sina deni nao. Wewe unabaki tu utabaki unalaumu. Piga shule ukachukua hela cha kwako mapema. Yeah, kwa hiyo hivyo ndio vitu vya haraka haraka tu. Changamoto kwa ujumla as individuals za kukutana nazo, lakini zipo za ujumla tu zile pale katika mazingira hayo hapo. Ni wewe unabidi uangalie tu kwamba malengo yako ndio yana determine ubora uone wapi. Kuna watu hata mimi ndugu zangu wamefanikiwa, ni malechala nini, wanapenda zaidi Tanzania. That's up to them. Mimi napenda maisha Marekani. We respect each person's decision. Wewe unabaki hapo unafanya nini? Kuna mtu hapa ana enjoy, anakuwa na maisha mazuri zaidi ya sisi kule Marekani tunateseka. Maisha kule kweli maisha ni magumu, lakini I enjoy that life na ugumu wake mimi kama mimi. Na mimi ndio maana kuishauri kama unataka kwenda nenda kajione mwenyewe. Acha hizo stories za mtaani kwamba bwana kule kuna ubaguzi. Mbona wewe yuko kule? Mbona hapa kuna ukabila? Mbona hujaondoka? Nani msabato huyu? Kuna msabato huyu? Unaweza kufunga ndoa na mtu wa shehe? Huwezi. Mtu wa shehe unaweza kufunga ndoa na mtu wa Lokatale, mtu wa mchungaji? Huwezi. Kwa kuna huo ni ukabila. Kwa achana na mambo, nenda kajionee mwenyewe hizi stories za ajabu ajabu. Experience. Hata kama sio unataka kuishi permanent, katembee uone mambo ya kule yanaendaje. So unakalia maisha hapa hapa, unaona basi hapa ndio Bongo kama New York. Wewe umeshaona New York wewe? Yaani ndio unaniambia Simba na Yanga ni sana Madrid au Barcelona. Kwa hiyo nenda nje kajionee kwanza. Pata experience. Kama ni biashara, kama ni kutembea, kama ni kujenga, kama ni vitu gani, utaweza kuvijua hivyo vitu vyote kwa haraka haraka. Swali lingine, sorry nimejibu kutumia muda mrefu kwenye hili swali. Swali lingine jamani. Moja kati ya sisi Afrika ndio hiyo. Na kwenye interview tunafeli sana kwa sababu unauliza swali, ukimaliza interview, unashindwa bila swali. Inaonekana wewe ni uoga. Uliza swali lote ile pale. Jamani, watu yuko hapo. Wewe uliza swali.
Wewe hutaki kwenda Marekani? Mimi ah, dogo wakati mimi hata Burundi napatamani.
Ah, jamani, kimya kidogo maswali.
Tanzania nchi ngumu, bora tuuze tugawane hela. Tuuze Tanzania. Mimi nikipata dalali nauza nje. Mimi nikipata dalali nauza nje.
Kazi ya mwananchi tu kila siku. Kuna kazi ndani na nje ya bara la Afrika zipo. Na anayetaka kuzipata sio mtu wa ajabu, ni mtu kama wewe. Kwa mfano, kuna watu wanaitwa UN volunteers, UNV. Mtu kuvolunteer na UN, kujitolea kuvolunteer, kuna degree, bachelor au masters, ambao wenyewe wanasema hawakulipi, wanakupa posho. Posho yao ni milioni 6 kwa kuanzia. Na unaishi unafanya kazi katika nchi nyingine. Kwa unapotafuta kazi, anza kujishikisha kuvolunteer kwanza kwenye UN mfano. Lakini kwa nchi kama Canada, huwa kuna watu wanasikia stories za mtaani kwamba Canada ni rahisi kwenda, kuna watu wanataka watu wengi. Sheria ya nchi yao ina immigration processes za kuajiri watu kutoka nje ya nchi yao wengi. Marekani unawezekana, lakini ni ngumu sana sababu tayari Marekani ni nchi kubwa yenye watu zaidi ya milioni 400. Lakini nchi zingine kama Canada, Australia bado zina programs ambazo mtu anaweza kuapply kazi toka katika nchi yako. As long as hiyo kazi unaenda kuomba kule, ile kampuni inakuwa imepewa kibali cha kwenda kuajiri mtu toka nje ya Canada, nje kama Canada au nje ya Marekani au nje ya nchi yao. Kitu kikubwa ni kwamba kuna utofauti mkubwa sana wa nchi za Kiarabu na nchi za Kimagharibi. Sasa kuna watu wengine wana hizi stories, bad stories.
Kwa mfano, nimeenda kufanya kazi ya ndani Uarabuni, sijui wapi huko, wameninyang'anya passport, wamefanya kitu gani? Ukienda nchi za magharibi, anaposema magharibi, Marekani, sijui Canada, Ulaya, hizi kwanza mtu hawezi kugusa passport yako, ni illegal. Akifanya hivyo, huyo mtu anashtakiwa kwa modern day slavery na huyo mtu anaenda jela. Kuna kesi mbili zilizotokea. Kesi ya kwanza, kuna dada mmoja au mama mmoja ni dokta, alikuwa Uingereza, ni Muhindi kutoka Tanzania, akapeleka dada wa kazi akamfanyisha kazi kama Kitanzania, pigisha mzigo ule wa Kiswahili ule, alafu akamlipi mshahara unaotakiwa, jela miaka 3. Kuna mwingine Mtanzania ambaye anafanya kazi kwenye ubalozi wa Tanzania Marekani, akapigisha mzigo mtu, sijui kesi ziliendaje, aliendaje, mazingira gani, sio kuna mtu akumpa haki kama mfanyakazi wa ndani na nini, pelekwa kesi mahakamani, faini dola milioni 5, yani bilioni 10. Na anaolipa nani? Tulipa kwa serikali ya Tanzania kwa sababu alikuwa anafanya kazi ya ubalozi. Kwa hiyo ni kwamba kule huo upuzi haupo. Kwa hiyo ukienda nchi kazi kama ukienda nchi Marekani, hata kuna kufanya kazi wa ndani bado kama kwa sababu kuna sheria zake ziko nyingi sana, ni kwamba ni kwenda kule as long as ni kazi ambayo inaeleweka, unaweza kupata, unaweza kaenda. Kuna kijana mmoja kwenye Instagram ameenda kule sababu yuko sehemu Marekani mwaka wake wa pili, nishafanya hata interview. Kazi yake ni kuendesha anaendesha mabaskeli ya sarakasi yale, wameperform mpaka kwenye NBA games wana perform. Kwa ndio anachofanya ni hichi tu, amefanya Bagamoyo kwa kule, kwa talent imempeleka mtu katika level nyingine, mkataba wake unampa kazi za namna ile pale. Kwa ni kwamba usio guarantee kwamba usio yes, shule ni hiyo hapo, lakini kama una kitu kile kile pale on the side kiendeleze kile kitu, hujui kinakupeleka pale wapi. Mimi wakati nafanya mambo ya YouTube, Instagram na nini, mambo ya blogging, sikujua kama itanipeleka mpaka sasa hivi naweza kana ndo maisha yangu nikafanya maisha kupitia YouTube. Sikujua hayo. Lakini nilikuwa nafanya just for hobby on the side. Swali lingine hapo.
Asante kupewa nafasi hii. Kwanza nimefurahi sana kukutana na mtu ambaye anajua teknolojia.
Yeah. Vitu kadhaa. Swali lake ni kwamba yeye ana talent ya kuandika stories na masuala ya uigizaji. Umesema stories na nini? Uigizaji. Kwamba akimaliza shule akisema apeleke katika masuala katika social media, especially YouTube, itabidi aanzaje vipi? Kwanza lazima uangalie unapoona hizi social media. Hii inatoa ni somo kwa watu wote. Wewe una talent, una talent. Nani mwenye account kwenye social media huko ndani? Instagram, YouTube, Facebook, whatever. Hakikisha hata kama mkorofishana mtu namna gani, usitukane kwa maandishi kwenye social media. Utakuja kujuta. Usije kufanya hilo kosa. Mara si Simba na Yanga mashabiki hawa wapumbavu wajinga kabisa, huyu kocha mjinga. Tukana ujuavyo. Huwezi kujua lini unaweza kuja kuwa waziri. Huwezi kujua. Dunia hii ni tofauti. Kwa mfano kipindi cha uongozi uliopita kuna watu waliua akili. Hawa beberu wajinga kabisa, hawa wapumbavu wa Marekani hawa. Alafu sasa hivi unaenda kuomba visa unapata scholarship. Alafu unakutana na yule balozi mtu beberu. Ndio unaenda kuomba visa kwake. Wanakunyima. Kwa hiyo ni kwamba hata kama unakorofishana mtu namna gani, mtukane usoni kwake, usitukane kwenye social media. Kuna kijana mmoja wakati tuko high school alimtukana Kobe Bryant. Kobe Bryant wakati mcheza basket kipindi hicho anacheza Lakers. Kwa sababu kuna debate kati ya LeBron na Kobe hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo akawa mshabiki wa LeBron akamtukana Kobe. Yule kijana akaenda chuo kikuu miaka 3 baadaye, kwenda mwaka wa 4, Marekani kuna usajili unataka draft, NBA draft. Timu ndio kumdraft ikawa ni Lakers, ambao ndio Kobe Bryant ndio chief wa ile pale. Je, utaenda kucheza pale na Kobe? Ilibidi kwanza nani internet isahau. Wakapulu ulivyomtukana Kobe. Ilibidi aende kuomba za kikao, aende kuomba msamaha kwanza, ili aweze kuwa draft kucheza na Lakers. Kwa kuna vitu vinginevyo, kuna umuhimu gani? Kwa hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, majina ya kutumia ajabu ajabu kwenye social media channel nayo. So Young Killer, Young Killer una kill nini? Sijui Delicious nini? Wewe kama una jina lako ni Ernest Makuli, tumia Ernest Makuli. Hata kama tumia kama ni handle fulani, iwe kidogo ni professional. Sio za ajabu ajabu. Mtu akisoma tu ile pale anajua tabia yako ni ipi. Kwa sababu mtu akisoma tu ile title ya mtu, unajua huyu behavior huyu hapa amekulia Uswahilini, huyu mtu akae na wazazi wake. Yaani tu jina ile pale unaweza kuliona. Email address, kama una email lazima iwe na majina yako. Hizo ni vitu ambavyo inabidi uvijue kwanza katika principles. Sasa unapokwenda katika social media, wewe unaenda kwa lengo gani? Unaenda kwa niaba ya kusoma udaku au unataka kutumia social media your own advantage? Sasa kama unataka kutumia social media baada ya advantage, nenda kwenye mfano kama unaenda kwa nani ya Diamond mfano. Diamond ni mwanamuziki.
Social media yake ile pale, ukiangalia picha na videos zimebase kwenye muziki. Huwezi kukuta pale kuna tangazo mganga kienyeji kwa nani ya dawa. Sasa wewe kama mganga social media unataka utambulike kwenye masuala ya nini? Ya kuandika stories za movies au na mimi pata uigizaji. Kesho kutwa umeposti Mzee Mpili ametuzingua, alituahidi tutashinda Kigoma, tujashinda. Sasa inahusiana vipi na wewe uigizaji wako? Kwa ukiweka ile consistency of post zako zinakuwa zinafanana, YouTube inakurecommend. Usiende kukomaa kutafuta views. Tofauti ya social media ni kupata popularity. Wewe stick kwenye kitu unachokijua every single day unachokifanya. Mnafahamu Google search. Google search ukiandika kitu fulani inakupa results. Ukiandika jina lako itakwambia maybe data not found kwa sababu hakuna information zaidi. Lakini ukiandika jina lako utakuta vitu vingi sana mle ndani. Zile results unazozikuta mle ndani ni yale yote uliyopost wewe mwenyewe au watu waliopost kuhusiana na wewe wameyacompile kama results. Kwa hiyo wewe una determine search results gani uzikute katika Google search. Kwa hiyo ndio maana usitukane, unaweza kuona mambo ajabu ajabu, yatakutokea mambo ajabu ajabu. Kwa mfano, kama tu mfano mmoja mimi. Ukienda kuni search mimi utakuta vitu vifuatavyo. Utakuta uandishi wa vitabu. Kwa sababu nimeshaandika vitabu 11, 12 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo utakuta kwa sababu napost sana vitabu vyangu. Utakuta masuala ya kutafuta fursa kwenda kusoma nje ya nchi, kwa sababu naposti sana yale mambo. Utakuta masuala labda life overseas. Usifanye makosa gani, ufanye vitu gani, unaendaje, vitu vya namna ile pale. Utakuta masuala ya kifamilia kwamba maybe challenge za kuraise watoto nini. Kwa kuna baadhi ya vitu kwa in the end inabidi uangalie ile consistency ya kupost vile vitu. Kwa kama umeandika kwenye YouTube, unadili masuala ya stories, usianze sasa mle mle ndani kesho kutwa unaanza bwana Kajala anafunga ndoa na Harmonize. Inakuhusu nini na content yako wewe? Yes, inakupa views, lakini is that part of how to go overseas? No. Kwa ile story mimi naiacha, hainihusu. Hata kama interest inanipa views. Kwa kama unaingia kwenye social media kwa niaba ya kujikuza, kwa niaba ya kuhakikisha kwamba unakuwa katika level kubwa, iwe ni YouTube, iwe ni Facebook, iwe ni Instagram, create a consistency of vitu unavyoweza kuvifanya. Kwa sababu hapo nasema kama mwanasheria, kesho kutwa umepigwa hiyo nini hizi nyimbo za nani zinazitaje? Nimeshasahau. So mchiriku. Manyimbo nyimbo za Kiswahili zile pale. Watu wanakata mtaani nini? Singeli. Na huko bia yako huko ule pale. Alafu kesho kutwa wewe ndio waziri wa gender, alafu umevaa na hijabu sasa hivi. Maana kipindi kile ulikuwa unaona usije kwamba what you are going to do, you are building your brand from right now. Usiseme kwamba brand unakuja kujenga baadaye. Hivi unaweza kuchukua mfano kwamba nani? Mfano speaker au angekuwa
Yeah, labda swali la mwisho.
swali la mwisho. Yes, swali la mwisho. Tumalizie swali la mwisho.
Tena. Swali gani yaisha hiyo? Nataka fufue mtu.
Sauti kidogo jamani.
Swali langu la mwisho lina base kwamba mimi sawa nimeelewa umezungumzia kwenye kufaulu, si ndio hivyo? Una base kwenye ufaulu. Sasa ni ufaulu gani ambao mimi utanifanya nikawa na qualification za kunipeleka huko ili nikasomee huko au nikapata scholarship huko?
Yeah. Haya, qualification gani inabidi awe nazo za kishule kuweza kwenda huko? Kama ni A level, obviously lazima ugonge 1. Tuanzie kwanza hapo. Jitahidi upate 1. Kama unaenda katika level ya chuo kikuu, uwe na matokeo kule kuna GPA. Tunasema ni upper second class 3.5 and above. Ikishuka sana 3.3. So unakuja GPA 2.5, alafu unasema bwana nitafutie scholarship. Hata ndani ya Tanzania kupata admission ni ngumu. Au kama mtu admission 4, nitafutia scholarship nje. No, hiyo ni ngumu. Kwa hata kupata at least hata 1, ukishuka saba hata 2 ya hapa, afu uweze kwenda zaidi. Kwa hiyo unapokwenda ni matokeo. Matokeo ndio kitu cha msingi. Mkifika chuo kikuu kuna huu upuuzi kwamba elimu ya high school ni ngumu kuliko ya chuo kikuu. Kwa hiyo ukifika pale una lower down your guides, unasikilizia kwamba mimi kule ndio kwa kugumu, kule ndio kama nilipata 1 kule, hapa napiga kama kawaida. Chuo kikuu hamna tuition, kumbuka. Yaani ukumbuke chuo kikuu hamna tuition, atakwambia walimu hapa, ule ni msiki mwingine. Ni kwamba hakuna mtu anakuambia nenda ukasome, hakuna mtu anakuambia nenda kwenye test, usipoingia hamna mtu anakuchapa kiboko, hakuna mtu anakufanya lolote pale. Kwa hiyo it is easier to lose yourself. Lakini kikubwa ni kwamba ukifika pale wewe unajua lengo langu mimi ndio kufaulu. Faulu. That is your job. Piga msuli mpaka ufaulu. Kwa kufika chuo kikuu, yes, kuna entertain. Nyinyi mna advantage kubwa moja.
Sasa hivi with social media kila kitu tumeshakiona, yani kwamba wasanii wakubwa wameshakuja hapa Mbeya. Kwa kufika Dar es Salaam, hata kama sio mtu wa Dar es Salaam huwezi kushangaa sana. Kumbuka kinacho define maisha yako baada ya pale ni GPA yako. Kwa hapa second huwa ni nzuri, sio kwa niaba tu ya ile pale, just kupata, sio kwa niaba ya kusoma tu nje, kupata hizi kazi. Huwezi kuja kufundisha pale level kama ulifeli wewe mwenyewe, utamfundisha nini? Unabidi uya madogo uyajue, uyafaulu, uwe na confidence ya kuongea. Kwa hiyo hicho ni kitu kikubwa ambacho lazima tukiangalie kwamba matokeo hapa second ni mazuri, whether ni kwa niaba ya kazi, we aim first class. Ukishuka hapa second is not bad. Ila usije ukafika pale unapata hivi utalaga gentleman unaenda kupata GPA ya 2.5, 2.7. Maana yake ni kwamba wewe hata kwenye mateso wewe unataka kufanya. Yaani ukiamua kufanya tu ile bare minimum, unaingia, una attend seminar, unaenda kusoma kawaida, still utafanya vizuri. Ila kikubwa ni kwamba mtihani wa kwanza ni huu hapa, kuhakikisha kwamba unakuwa na division 1, ukifeli sana una division 2. Ukifika chuo kikuu first class, ukifeli sana upper second class. Kama ni lower basi isishuke zaidi ya 3.5. Isishuke zaidi ya 3.3 at least pale kwenda mbele utakuwa mambo yanakwenda vizuri katika mazingira hayo. Kwa sababu unaweza kusema mimi sina mpango wa kusoma nje, lakini umefika katika kazi fulani, umefika katika level fulani, kwamba bwana inabidi ukachukue degree ya pili ili uweze kuwa head of department hapa, uweze kuwa director wa TBS. Hii kazi nataka uwe hapa, kitu anahitaji kupromote wewe, matokeo yake yakuruhusu kwenda kusoma. Ila ukishafaulu watakupatia ile, wanakulipia ukasome, serikali inakulipia kama itakulipia, au kama ni taasisi unafanya kazi katika mazingira hayo. Yeah. Kwa hiyo nadhani maswali tuyaishie katika hayo maswali. Mimi binafsi nashukuru sana. Yeye mna nafuu sana, mnakula sijui hadi sisi kwa tunakula ugali maharage kwa mwaka mzima, isipokuwa wali ugali nyama tunakula mara mbili kwa mwaka. Seminari. Kwa hiyo nyewe mna faida hizo hapo. Kwa hiyo enjoy the moment, ila kubwa zaidi kumba soma kama umetumwa na kijiji. Na hicho kitu 5 years to come, umaarufu wako wote it comes back to what did you perform. Yeah. Hatunakubali kwamba kuna hizo rare cases. Unasikia stories zile kwamba Bill Gates alidrop shule. Si ndio hizo unasikia mtaani? Mark alidrop shule. Steve Jobs alidrop shule. Bill Gates alidrop shule wapi? Harvard. Mark alidrop shule wapi? Alidrop Harvard. Hakudrop shule, alidrop Harvard. Kuna tofauti wa vitu viwili. Kuna kudrop shule na kudrop Harvard. Kwanza kujua tu ile Harvard ni muziki mwingine. Na alivyo drop tayari alikuwa na Facebook. Sasa una drop wewe kwenda kwa conductor. Kwa stay in school people. Asanteni sana, Mungu azidi kuwabariki.
Ndugu Makulilo, tunakushukuru, asante sana kwa elimu hii, lakini pia kwa namna ambavyo umekwenda kushuhudia maisha yako mwenyewe. Hajayamaliza yote, mimi ninavyomfahamu, yaani tungekuwa na muda mwingi zaidi angeweza kuyamaliza yote. Mimi nimemshuhudia kidogo tofauti na wewe. Mimi nimemshuhudia toka tukiwa tunasoma, na alikuwa na AKA moja, sasa sijui hujaisema hapa. Hizi ndoto anazozisema kwamba alianza akiwa mdogo ni kweli kabisa, na sisi tulikuwa tunamuita, nilisema hilo, tulikuwa tunamuita Msaudhi, na hili ndio lilikuwa jina lake, Msaudhi, ya Msaudhi, Saudhi hiyo hiyo unayojua, kwa sababu alikuwa na ndoto hizo kweli kwenda nje tangu akiwa mdogo, tangu mimi namfahamu. Lakini kwa effort hii aliyokuwa anaizungumza hapa, mimi nimemshuhudia. Labda sasa kwa ile sasa ule ukweli, headmaster hapa, headmaster alisema kwamba alikuwa ni classmate wangu, si ndivyo alisema hivyo? Lakini kwa advance mimi nilikuwa mbele yake darasa moja. Aha, mimi nilikuwa mbele yake darasa moja akiwa Mbeya Day, kwa nimemshuhudia na nilikuwa ninamfahamu kweli. Alikuwa rafiki yake sana na mke wangu. Nisikilize sasa, kuna kitu nataka nikwambie, kuna kitu nataka nikwambie, sikiliza. Yaani unisikilize tena, ninamfahamu sana. Yaani nikisema namfahamu, Maana yake ninamfahamu. Kwa hii aliyokuwa anaizungumza kuhusu kustruggle ni maneno ambayo nafikiri ninaongea sana madarasani kuhusu kujituma, fanya kwa yani kusoma kwa kujituma, ninaongea sana madarasani. Mimi katika maisha yangu niliwahi kumshuhudia bwana huyu akijitahidi, akistruggle, akihangaika. Haya aliyokuwa anayasema ameyasema kwa kiwango kidogo sana kwa yale mambo ambayo yeye amewahi kuyafanya. Unajua, tukisema mtu alifanya mtihani akiwa form 5 akafanya mtihani wa form 6, jichukulie wewe form 5 una siku chache tu hapa, unaweza ukafanya mtihani wa form 6, yani waweza kufanya mtihani wa NECTA wa form 6. Umefika juzi, yani bado hata ule nini nisemeje, unaona bado hata uniform hauna, waweza kufanya mtihani wa form 6, si ndivyo? Unaweza kuufanya. Huyu bwana, sisi tukiwa form 6, yeye alifanya mtihani wa form 6 na sisi, si kama mnanielewa. Na headmaster hapa alisema alikuwa ni mtu anajituma, alikuwa ni mtu ambaye anaenda na anajaribu kufundisha hata watu ambao walikuwa form 6, wanafunzi wa form 6 kwenye viunga hivi vya Sangu. Nakumbuka sana, anaenda anawafundisha, anajaribu kufundisha, anaelekeza, lakini yuko form 5, imagine. Yaani wewe form 5 waweza kumfundisha huyo form 6, uko CBG sawa, unaweza ukaenda ukamfundisha form 6 ukamwelekeza, si kama mnanielewa? Yaani hiki anachosema kustruggle, kuhangaika, kujituma, amekifanya, alikifanya huyu ndugu, alikifanya kwa kiwango kikubwa kikubwa sana. Lakini tulienda mlimani tukamaliza pamoja, you can imagine. Sisi tulisoma miaka 4, wao wakasoma miaka 3 na tukamaliza pamoja. Anamaliza chuo, ana tiketi ya kwenda Marekani. Ndoto yake ile akawa ameitimiza. Je, ni wangapi wetu sisi tuna ndoto? Mimi ndoto yangu haikuwa hivi, niko hapa mimi, haikuwa ndoto yangu hivi. Unafahamu mazingira ya kwetu Tanzania tunafanya mambo ambayo hatukuwahi kuya dream, au sio? Mwenzetu alikuwa na dream ya kwenda Marekani na akafanikiwa na akaoa Marekani kama ndoto yako ilivyokuwa. Ah, ni Marekani yule sasa. Marekani mzungu ndio, yaani. Marekani mzungu, yeah. Na amefanikiwa kupata watoto watatu, sawa, watoto watatu. Unisikilize vizuri. Yaani ninachotaka kusema ndoto yake ilitimia. Mimi ndoto yangu, ngoja nikwambie, mimi ndoto yangu haikuwa kufanya kazi hii wala haikuwa hivi ninavyofanya hapa. Ndoto yangu ilikuwa kitu kingine, siwezi kusema ndoto yangu ilikuwa kitu gani, lakini mwenzetu aliweza kutimiza ndoto yake. Struggle. Amezungumza kuhusu kustruggle, kujituma na kutumia muda wako wa ziada vizuri. Je, ninyi mnautumia muda wenu wa ziada vizuri? Tunautumia vizuri? Nafikiri kutokea hapa tunaweza kujifunza. Ameandika vitabu vingi, lakini pia ana EBM scholarship. Nafikiri hajaisema vizuri sana kama anaweza kutusaidia pia kufikia malengo yetu kama yeye alivyoyafikia, si ndivyo? Kwamba mwenzetu ulikuwa na ndoto na nilitegemea sana swali hili kwamba ulikuwa na ndoto ukazitimiza ndoto zako, si ndivyo? Sisi tufanyeje ili tuweze kuzifikia ndoto zetu? Ana hiyo EBM, wale wanaopenda kwenda kusoma nje, nafikiri ni fursa hii. Amekuja katika taasisi yetu, ni fursa hii tuwaweza kuitumia vizuri. Form 6 mna muda, mnaweza mkachukua hata hizo contacts kwenye Facebook, kwenye mitandao ya jamii yuko wazi pale, tunaweza tukazitumia zile na tukafanikiwa kuzifikia ndoto zetu. Kama una nia ya kwenda kusoma, amezungumza neno la mwisho hapa nimelipenda. Kuna vyuo, kuna shule, alafu kuna nini tena? Kuna Harvard University. Yani it is exceptional. Yani ni tofauti na vyuo na shule zingine, si ndivyo? Kama una ndoto kwa mfano ya kufika Harvard, ufanye nini sasa? Tumeletewa fursa hii, amekuja kwa gharama zake, hakuna mtu ambaye amegharamia, ni yeye mwenyewe. Ameacha familia yake Dar es Salaam, amekuja hapa kwa ajili yetu. Huo ni kitu cha thamani sana, tuchukue kama ni jambo ambalo ni la msingi, jambo la muhimu. Kupata elimu ni kitu kikubwa zaidi kuliko angekuja hapa akatugawia shilingi 10,000 10,000, si ndivyo? Lakini pia amefanikiwa katika maisha yake, mambo mengi ameyafanya, mengi hajayasema, ameenda nchi mbalimbali hajazisema hapa. Hivi sasa hivi una kwa maana ya level ya elimu, hebu sema kidogo.
Na masters
Masters ya political.
Peace Studies and Conflict Resolution.
Peace studies.
Ambao peace ni nini?
Mambo ya migogoro
Ah, sikiliza, peace ya migogoro ya.
ya migogoro, kusolve migogoro ya kimataifa.
Okay. Ana masters kwa level hiyo, lakini amefanya mambo mengi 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 makubwa katika jamii, lakini pia amekuja ametuletea na sisi. Umewambia kama ulisoma
Nilisoma hapa form 3 na form 4, 5, 6 Mbeya Day.
form 3, form 4 alisoma 5, 6 Mbeya Day. Nafikiri hayo yote tuliojifunza tunaweza tukapiga makofi mengi mengi tena. Yatusaidie na yakawe msaada katika maisha yetu. Form 5 mnaanza, mifano tunaiona, au sio? Watu hao walisoma hapa, ni watu wengi walisoma hapa ambao walifanikiwa katika maisha yao. Mmoja ya wenzetu ambao wamefanikiwa Ernest Boniface Makulilo yuko hapa. Kwa na wewe uko mahali salama, mahali sahihi kabisa. Usikate tamaa. Yaani issue ni kujituma. Okay? Issue ni kujituma. Basi kuna la ziada? Hakuna. Basi tunaweza tukaendelea na ratiba zetu za shule. Asante sana. Ngoja. Peter Anyerwise form 5 HGK unione hapa. Au HKL Peter J Anyerwise unione.